Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Moja kati ya vitu ambavyo huwa sikubaliani navyo ni wale wadada ambao wanakuwa wanavaa nguo fulani hivi ambazo ni kama nusu, ambazo zinakuwa zikionyesha asilimia kama 75 ya miili yao wakiwa wanasingizia joto, ambapo kuna wengine wanaweza wakavaa nguo ambazo zinafunika mwanzo mwisho, lakini ina maana hao hawahisi joto au vipi? Mimi najua kuna aina ya watu, wewe mtazamaji wangu, ambao huwaga hukubali mienendo yao. Utaweza kuniandikia kwenye comment section ni aina gani ya watu ambao huwaga hukubali mienendo yao. Bana, karibu sana, hapa ni Elly Media. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu hapo yameandikwa subscribe. Sasa utayabonyeza ili yaweze kubadilika rangi na kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Bana, sasa hivi story kubwa mtandaoni ukiachana na story ya Hamida, story ambayo inafuatia kwa kutazamwa sana au kwa kutrendi sana ni yale mabasi ambayo ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kama wewe ni mtazamaji mzuri, mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa tayari ushakutana na zile picha design ya mabasi fulani hivi aina ya Yutong ambayo kwa taarifa ambazo ziko mtaani ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kayaagiza hayo mabasi na anataka ajiingize rasmi katika biashara ya kufanya transportation, yani awe anakata transportation, anatoa transportation kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini baadhi ya mikoa haijajulikana ni kwamba yatakuwa akitoka Dar es Salaam maybe kwenda Kagera, yatakuwa akitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, yatakuwa akitoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Bado zile ruti hazijatoka, lakini picha zimeanza kusambaa tayari ambazo zinaonyesha magari hayo, na kama ni mtazamaji mzuri utakuwa umeona kwamba ni aina fulani ya magari ambayo yako classic kweli na yanaweza yakaja kuleta utofauti katika industry ya usafiri. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anawekeza sana katika vitu tofauti tofauti. Tulimuona last time aliwekeza katika nyumba tofauti tofauti ambapo anamiliki frame nyingi ndani ya Dar, baadaye akawekeza kwenye media house ambapo tumeiona Wasafi imekuwa Wasafi TV na Wasafi FM. Record label amewekeza huko ndani, maperfume, vitu tofauti tofauti. Diamond Karanga amekuwa akifanya vitu vikubwa na watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumsifia kwa sababu ameonekana ni mfanyabiashara mzuri. Lakini vivyo hivyo tunafahamu kabisa zile njia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizipitia na yule kijana ambaye amempika toka mwaka 2015 ambaye anafahamika kama Harmonize, naye amekuwa ni mtu ambaye anapenda kupitia katika njia hizo katika mafanikio ambayo ameyapitia Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz akiandaa tamasha maybe nyumbani kwao, unakuta na Harmonize naye kaandaa tamasha nyumbani kwao. Diamond Platnumz na mabodyguard na Harmonize na mabodyguard. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapitia katika njia zile zile, wanasema zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndimo, yani anapita mle mle ambapo anapita mtu mzima Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kuwa amesambaza picha ambazo zinaonyesha mabasi yake ambayo huenda hivi karibuni tukaja tukayasikia yakianza ruti zake hapa Tanzania au nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa msanii wa Harmonize imekuwa tofauti. Harmonize hajaweza kutuelekeza kama huenda na yeye anataka awekeze katika usafiri au anataka awekeze wapi, lakini kikubwa alichokifanya ni yeye kutupostia kwamba siku ya leo atakuwa akifanya tamasha pale Tegeta, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti post ambayo inamuonesha kwamba siku ya leo atakuwa akifanya show pale Tegeta, na show hiyo especially imekaa kwa ajili ya kutangaza kile kinywaji ambacho ameingia nacho mkataba ambacho ni Sayona Twist. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika hivi: "We got lit kesho saa 12 kweupe mchana. Ora." Afu akawa ametag Konde Gang, akawa ametag Sayona Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo Tanzania ameweza kucomment, nataka nikusogezee ndani ya hizo comment ambazo Tanzania ameweza kucomment kupitia katika hichi kitu ambacho amekifanya Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Mahava akaweka emoji za Ravu, Prince Akimari akaweka emoji ya fire, Akishabizi kaweka emoji ya fire. Huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kaweka emoji ya strong. Huyu ambaye anafahamika kama Samlimo TZ kaweka emoji ya fire. Watu wameweka comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama PA Right akasema washa moto. Watu wanaweka matangazo, sitaweza kusoma matangazo. Hii comment sitaweza kuisoma kutokana kwamba inakosa maadili ya Kitanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Justin Msa akasema waue baba. Watu wameendelea kuweka comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Instagram. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kuhusiana na hivi vitu ambavyo wasanii wetu ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamekuwa wakivifanya katika muziki wa Bongo Flava. Na kawaida yetu kama Elly Media, ukishaweka maoni yako sisi waga tusiti kuja kukujibu.
Na inabidi tuzingatie kidogo comment zetu zizo zinajali maadili ya Kitanzania. Boom shakala.